Stephane Aziz Ki foul. Mechi ngumu ya NBC Premier League. Stephane Aziz Ki! Kula ushibe, lakini usiweke ahadi kwamba hautakula tena. Sifia makipa wako, lakini ikiwa ni kabla hawajakutana na Stephane Aziz Ki. Hatimaye Young Africans wanashuhudia bao la kuongoza katika uwanja wa Azam Complex. Ni yule yule aliyetambulishwa saa 6 usiku ndio ambaye anakuja kuinyanyua furaha ya mashabiki wa Young Africans kwa kutumia mpira wa kutenga, kwa kutumia Mudathir Yahya. Muda ameitamaliza pasi kwa Nickson Kibabage. Wow! Kenneth Musonda anazifumania zilipo nyavu za JKT Tanzania na anafika walipo mashabiki wa Young Africans na furaha yao. Walivyoanza kipindi cha kwanza JKT Tanzania sivyo walivyoanza kipindi cha pili. Nyavu zake zinatekenywa kwa mara ya pili na vidole vya miguu vya mwamba kutoka Zambia, Kenneth Musonda, aliyeukuta mpira uliokuwa ukitambaa kama nyoka katika nyasi kavu wa Nickson Kibabage. Mguu wake wa kulia haukufanya kosa, ukautekenya mpira na ukafika zilipokuwa nyavu za JKT Tanzania. Kwenye makwapa ya John Mwanda ulipita mpira na kwenye nyavu za JKT Tanzania ukatuama mpira. Yanga wakiandika goli la pili. J Max Nzengeli, Mudathir ameususa, Aziz Ki ameutenga, ameususa tena Kennedy Musonda, Yao Kouassi anacheza ndani, Clement Yao Kouassi Attohoula. Can you believe this? Kama ulijua anajua kukaba tu, basi ondoa hayo mawazo. Yao Kouassi yapo mengi anaweza kuyafanya, na wanayashuhudia mashabiki wa Young Africans waliojitokeza katika uwanja wa Azam Complex. What a goal! What a goal! Aliisusa Kennedy Musonda wakidhani kwamba anapiga cross. John Mwanda alichouona ni kushuhudia mpira ukizama katika kamba. Yao Kouassi, mwite jeshi, anaandika goli la tatu. Mudathir Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Maxi Nzengeli, popote pale ulipo, hebu chomekea. Popote pale ulipo, hebu chomekea. Aliyemleta Max Nzengeli Tanzania, Mungu anamwona. Sio tu kwamba anajua boli, anajua mpaka na kera. Maxi Mpia Nzengeli kwa mara nyingine tena, uwanja wa Azam Complex Chamazi unashuhudia balaa lake. John Mwanda alikataa kufungwa nje ya penalty area, lakini akashindwa kukataa. Umefika ule mpira kwa Maxi Mpia Nzengeli. Dakika 3 zimesalia, wananchi wanatafuta goli la tano. Yao Kouassi, Yao anaekewa tena, Yao Kouassi, Nzengeli! Kilichobadilika ni tarehe, labda na mpinzani. Kinachotokea ni kile kile ambacho wananchi wameanza kukiona tangu kuanza kwa msimu wa ligi kuu ya NBC. Wananchi wamesimika mnara wa 5G katika uwanja wa Azam Complex. Mnara wa 5G umepanda, goli la tano likiwekwa kambani na Maxi Mpia Nzengeli baada ya pasi ya Yao Kouassi Attohoula. Azam Complex inaendelea kuwa ya kijani na njano. Maxi Mpia Nzengeli anaendelea kuwa mtu hatari. Yao na Maxi waliomba, Na milango ya JKT ikafunguka. Yanga 5, rudia tena, Yanga 5 JKT 0. Maxi Mpia Nzengeli ameweka kambani goli la pili. Ni yule Nzengeli ambaye aliwafunga.